Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Ndugu zangu, kama tulivyotazama hapa mbele ni kwamba baraza letu la elimu kwa watumiaji, SUMATRA Consumer Consultative Council, imejikita kutoa elimu sio kwa wakubwa tu ambao tunatumia huduma hizi za usafiri mara kwa mara, lakini kuweka hazina kwa vijana wetu wadogo ambao watakuwa chachu ya maendeleo ya huduma hii ya usafiri kwenye maeneo mbalimbali, na kuweza kuhakikisha kwamba sisi kama abiria tunaotumia huduma za usafiri tunakuwa na haki ya kudai zile haki zetu zote ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Na sisi kama wadhibiti, sisi ni referee. Sisi tunamtazama mtoa huduma kwa upande mmoja, na upande wa pili tunamtazama mlaji, mtumiaji wa huduma ambao ni sisi abiria. Labda tu kwenye elimu ndogo ambayo nitaitoa kwa kila sehemu, kwa Mbeya tumefanyaje au Mbeya tumefikia wapi. Tutaanza na usafiri wa pikipiki. Sisi kama wadhibiti tulikuwa na jukumu moja ambalo bunge lilitupa, bunge la mwaka 2009 liliruhusu vyombo hivi vidogo viweze kutoa huduma ya usafiri kuwabeba Watanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kibiashara. Na sisi ilipofika mwaka 2010, baada ya maelekezo ya bunge, mdhibiti aliandaa kanuni na taratibu ambazo vijana wetu wamekuwa wakiziimba hapa kwamba inamlazimu kila anayeenda kupanda pikipiki hakikishe amevaa kofia ngumu. Na mimi kama mdhibiti wa mkoa, kwenye eneo letu hili la mkoa, kwenye vituo mbalimbali utakuta madereva wa pikipiki zinazofanya biashara boda boda wana kofia mbili ngumu. Na hizi kofia mbili kwa kweli, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya usalama barabarani, tumekuwa tukipitia kukagua kama watoa huduma wanafanya hivyo. Sehemu tu ya changamoto ya usafiri huu mdogo, wanaopata huduma ya usafiri wa pikipiki, wengine wamekuwa wakisema kwamba kwa nini nivae kofia ambayo tumevaa wawili watatu, yawezekana tukaambukizana magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya ngozi. Au mwingine ameivaa kofia hii, kofia yake ina jasho na mimi tena nivae. Sisi kama wadhibiti tunasema kwa umma ya kwamba kila mtu anayejua kwamba atatumia usafiri wa pikipiki ahakikishe kwamba kama hatavaa ile ambayo dereva wa pikipiki anayo, basi tuanze kampeni ya kununua kofia ngumu. Kofia ngumu uwe nayo nyumbani kwako. Unapoenda kupanda pikipiki, hakikisha unavaa kofia ngumu. Na kampeni hii kwa abiria ambaye hatavaa kofia ngumu sasa, na huyu abiria anavunja sheria, adhabu ile ya faini haitaenda kwa mtoa huduma tu, itaenda na kwa anayepata huduma, kwa abiria. Kwa hiyo kwa sasa tutambue kwamba abiria na sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunalinda usalama kwa kuvaa kofia ngumu. Tukija kwenye usafiri wa pili ambao sisi kama wadhibiti tunaudhibiti ni usafiri wa bajaji. Bajaji zinazotoa huduma kuwabeba Watanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haswa sehemu zile ambazo hatuna usafiri wa daladala, kwa sababu njia zingine za huko ndani zimekuwa hazipitiki vizuri, haziwezi zikapitika kwa daladala, lakini zitapitika kwa usafiri wa bajaji. Ndugu zangu, kama mnavyoona usafiri wa bajaji ndani ya jiji letu la Mbeya na halmashauri zetu zingine kama Chunya na Mbarali, tumekuwa na usafiri huu kwa wingi. Tumewahimiza kwamba ni lazima wahakikishe kwanza wamesajiliwa na wanafata sheria za usafirishaji. Miongoni mwa sheria ambazo watoa huduma hao walikuwa wakivunja, ambazo sasa tunahakikisha kwamba wanazifuata, ni kubeba abiria wasiozidi watatu. Ni kubeba abiria wasiozidi watatu, na eneo la mbele la dereva atakaa dereva peke yake na sio kumweka abiria mwingine kwenye eneo lile la mbele.
Kingine ambacho kimekuwa kikionekana kama changamoto kwenye usafiri huu mdogo haswa ni kwamba baraza lilikuwa likitushauri kwamba yawezekana kwa kila eneo basi waweze kuwa na mikanda kama tunavyoona mikanda ya daladala. Lakini usafiri huu mdogo wa pikipiki, bodaboda na bajaji ni usafiri wa kukodishwa. Wewe unaweza ukaukodi hapo ukakupeleka eneo lolote. Kwa hiyo ndio maana hatujaona usafiri huu ukiwa na mikanda, lakini badala yake usafiri huu una namba. Kuna namba ya utambulisho ambayo namba ile iliyopo ubavuni imesajiliwa kwenye vyama vya madereva, kwenye ofisi zao za madereva pamoja na ofisi ya jiji. Kwa hiyo kama bajaji namba 10 imeondoka labda na mzigo wako, ni bado ni rahisi tu kuipata kwa sababu namba ile ya utambulisho inamtambulisha mmiliki wa chombo, inamtambulisha na dereva anayeendesha chombo kile husika.